Kwa kweli haturidhiki, hatupendi wala hatutaki. Na zaidi kwamba wanapozipiga hawazipigi vile ambavyo tunapiga sisi wenyewe. Wanaziweka ngoma chini, mashairi wanabadilisha, wanapiga nyimbo tatu wanazichanganya kwa pamoja. Unaona? Sasa pamoja na kwamba wanapiga bila ridhaa yetu, lakini pia wanaziharibu. Kwa kweli hatupendi, hatuna la kufanya, tunaiachia COSOTA wasifanye mambo bila kupata ridhaa ya wamiliki. Tunawataka hivyo. Na wanapotufuata sisi tukazungumza, basi tutakubaliana, almradi watafanya burudani yao, lakini na sisi itakuwa tumeridhia kuliko kufanya kinyume nyume.
Yani sasa hivi imekuwa band. Hizo kasida zote ni kama band, kwa sababu madrasa serious hazipigi mambo ya makasida wala nini. Hawa unamuona mtu anaanza na kasida kama kuna shughuli labda, alafu anaishia na nyimbo. Wote tunaona hivyo. Kwa hiyo hawa wote mikakati tulionayo, kwa sababu kama nilivyosema, hili ni wimbi kubwa kabisa. Unajua kuna ile tunaita ni transformation, ama tunatoka sasa katika ile taarab au zile watu sasa, yani kuna wimbi kubwa ambalo COSOTA limetupiga kikumbo, tumeelekea huko. Kwa imefika mahala tumekubaliana nalo kwamba kazi hizi za wadau wa kongwe ama wa asili sasa zitumike kibiashara, na tumezichukulia kazi hizi kama ni investment, labda nyimbo za taarab za Malindi, nyimbo za taarab za culture, zote tumezichukulia sasa kama ni investment, kama ni uwekezaji basi zitumike. Kwa hiyo kwenye kanuni yetu tumefanya marekebisho na tumeingiza eneo maalum la hawa wote wenye hizi bendi, minanda, vikundi vya bendi nini, wote sasa wanalipia.